Baada ya kuenea kwa taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na afisa mtendaji mkuu wa Yanga Andrew Ntine ambazo zimesambaa kwamba ameondoka nchini na ameachana na klabu hiyo. Sasa hii leo kuna taarifa mpya ambayo Yanga wameieleza juu ya taarifa hizo na kukanusha vikali dhidi ya taarifa zilizosambazwa na moja kati ya wachambuzi wa habari ambaye anatambulika kwa jina la Shafii Dauda kwamba makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji amemvaa mwanahabari Shafii Dauda kwa kutangaza kuwa atajiuzulu ikiwa taarifa ya Shafii juu ya kuondoka afisa mtendaji wa klabu ya Yanga Andrew Ntine zina ukweli. Awali Shafii Dauda kupitia ukurasa wake ama kurasa zake za kijamii kwenye mitandao ya kijamii alitangaza kuwa Andrew Ntine ameondoka kama mtendaji wa wananchi. CEO Andrew Ntine ameondoka Young Africans, alisomeka taarifa ya Shafii Dauda, huku Arafat Haji akijibu, ukiweza kuprove huo uongo wako nita resign kama makamu wa rais wa Yanga. Ndugu Shafii aliweza kuretweet hivyo. Kwa hiyo hizi taarifa zinaonekana kwamba sio za kweli na kile ambacho kimeelezwa na klabu ya Yanga ndizo taarifa rasmi kwamba bado afisa mtendaji wa klabu ya Yanga Andrew Ntine bado ni mtumishi kwenye klabu hiyo kama ambavyo inatambulika hivyo. Asante, karibu sana. Hii ni AKO TV, subscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu.